Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Uliyelikata neno zuri la Mungu utakawa atakusanya,
Amen.
bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Uliyelikataa neno nzuri la Mungu utakawa atakusanya
Kanyanga
kwa furaha ghalani, bali makapi
ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Amen. Bwana Yesu,
na shida za huku zitakwisha milele, nitashangilia.
nitashangilia uchungu na shida za huku zitakwisha milele, nitashangilia.
Uchungu na shida za huku zitakwisha milele, nitashangilia. Tutamshujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja.
Tutamshujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja.
E Mungu,
E Mungu haki na mwenye rehema katika shauri na tendo.
na mwenye rehema katika shauri na tendo. E Mungu,
E Mungu haki na mwenye rehema katika shauri na tendo.
na mwenye rehema katika shauri. Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua
Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi, na matumaini yenye uzima urisi ninao mbinguni.
na matumaini ni yenye uzima urisi ninao. Na matumaini ni yenye uzima urisi ninao.
Na matumaini yenye uzima urisi ninao mbinguni.
Na matumaini ni yenye uzima urisi ninao.
Na matumaini uzima urisi ninao mbinguni.
Na kama Elia upesi kabisa nitakavyoacha dunia.
Na kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia, uchungu na shida za huku zitakwisha milele, nitashangilia.
Uchungu za huku zitakwisha milele nitashangilia. Uchungu
Uchungu na shida za huku zitakwisha milele, nitashangilia.
za huko milele nitashangilia. Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi.
Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi, na matumaini uzima urisi ninao mbinguni.
Na matumaini ni yenye uzima urisi ninao. Na matumaini ni yenye uzima urisi ninao.
Na matumaini ni yenye uzima urisi ninao mbinguni.
Na matumaini ni yenye uzima urisi ninao.
Na matumaini ni yenye uzima urisi ninao mbinguni. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri likiwa jema au likiwa baya. Tunaenda Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ni sasa. Tunarudia Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ni sasa. Tunasema kila kazi, kila siri, kila tendo unalolitenda litapita kwenye hukumu, ikiwa na maana litahamuliwa, litaamuliwa. Ujue unavyojua, uishi unavyoishi, tembea unavyotembea, fanya unavyofanya, lakini yatapita kwenye hukumu. Mhubiri aliyeandika kitabu hiki ambaye ni Sulemani akasema maneno mengi, akaandika vitabu vingi, na miongoni mwa vitabu alivyoviandika, kitabu ambacho kimeonyesha hekima hasa ni kitabu cha Mhubiri. Hata sura hii tu ya 12 ukianza kusoma kwenye mstari wa kwanza hadi ufikie hapa kwenye mstari huu wa 14, kwa sababu ndo wa mwisho, na ukae utafakari maneno yake, utakwenda kuona mna hekima ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo akasema mwisho wa mambo yote mhukumu atahukumu yaliyotendeka kwa uwazi na yaliyotendeka kwa siri. Yaliyotendeka kwa siri. Ndugu yangu mpendwa, katika maisha tunapitia mambo mengi. Katika maisha tunatenda matendo mengi mazuri na mabaya. Tukianza kuyahesabu, tuyaweke kwenye mrorongo, tutashindwa. Biblia itakuja ndogo kwa yale tunayoyapitia. Siku moja tu inabeba mambo mengi sana. Sasa tafakari, kaa utafakari hayo mambo yote ninayoyafanya, yanayoonekana na yasiyoonekana, yakipita kwenye hukumu, yaani yakipita kwenye maamuzi, ni majibu gani nitakayoyapata? Je, nitashinda ili nikae sehemu salama baada ya hukumu, au nitashindwa nikae katika kifungo cha hukumu? Unajua mwenyewe unavyofanya, unajua mwenyewe unavyoishi, unajua mwenyewe unavyotenda katika nyumba yako, wewe na mke wako na watoto wako, wewe na mme wako na watoto wako, wewe na familia ya mme wako, wewe na familia ya mke wako, wewe na majirani, wewe na wajomba zako, wanani wanani, kanisani unakoishi, kijijini unamoishi, una sifa gani? Matendo yako ni yapi?
Kanisani unakosali na kambini humu unamoishi, una sifa gani? Je, sifa yako itakupitisha katika hukumu nzuri? Sifa yako itakupelekea wewe kuingia kwenye hukumu ya milele? Juu maisha yetu, kama nilivyotangulia kusema, mwisho wake utakufa tu. Hivi nilivyo hapa, sio ajabu naweza kwenda nikalala na mkasikia yule aliyekuwa anahubiri jana kule kuRD, yeye naye ametoweka. Kwa Waislamu wanasema kila nafsi itaonja mauti, na ni kweli. Hivi tulivyo wote hapa ni makaburi. Usijidanganye. Ukitaka kutembea unatembea na fieri, utazani kama wewe ndo mwenyewe kwenye ardhi. Udongo na kuangalia tu. We ngoja siku moja nitakuonyesha mimi ni nani. Na ana uindakila beneve. Leo watu wamejisahau kama watakufa. Ule upendo wa undugu tuliokuwa nao wakati tunaingia humu kambini umetoweka, umeisha. Ndugu hamjali ndugu. Ndugu anatunga ila kwa ajili ya mwenzake, kwa ajili ya jirani. Ndugu yani watu jamani, rudisheni upendo ndani yetu. Wakati tunaporudisha upendo, tunampa Mungu nafasi katika maisha yetu, kwa sababu upendo ni Mungu. Hauwezi sema ninamcha Mungu, ninaamini Mungu, ninamtumikia Mungu na ndani yako hamna tunda la upendo. Ni uongo. Na huwezi penda watu kanisani na familia yako hauipendi, ni uongo. Haumwabudu Mungu. Uvumilivu ndani yetu haumo. Kwanza sasa kwanza unakuta mtu anatunga ila tu kwa ajili ya maisha mwenzake. Acha ndugu yangu, maisha yako yatapita kwenye hukumu. Wamama mupo? Wamama mupo? Hivi mnajua lawama ambazo wabiti zenu wanazibeba kwenye mafamilia wanakoolewa? Mnazijua? Mama, mnazijua? Ochunga. Ndi ochunga. Mabinti zenu wana sifa mbaya sana. Nyinyi mabinti, si muko hapa? Muko na sifa mbaya sana kule mnakoolewa. Ta olimse ole mheshimiwa nyakibo we. Sokibo wa imane numba no sayo endisha ndo ya maja olupango ayo bwata na obo momona nosa. Unafikiri kwenye hukumu wewe utapita namna gani? Na siku ya Jumapili uko kukwaya. Pasaka, Pasaka. Kweli? Hivi vijana wetu wote ambao wameoa watakufa na magonjwa ya mawazo kama wagonjwa wa sida kwa ajili ya wake zao. Bomba kama wana mwakonda waza mulola sida. Lomba koloma linga. Obe machi nyakibo imsonga isombane nake. Kitu kinachosumbua bule wa kukera, anaenda kununua kitumbula. Sasa shemeji yake yuko pale hataki aone. Akienda, bwana. Unafikiri maisha yote yanaishia kwa kibenye, kwa kabenye tu? Obota obinyoke bo o era machi wanundu wanganga. Obota obinyo oke ale mu ondaje msuna wanyama wabuta wake mwana. Ote elwana nyoke buwe. Tuache huko. Usuku bunaira. Lakini ninataka kusema hivi, kila tendo mbaya linalotendeka kwa siri, linalotendeka kwa uwazi, litapita kwenye hukumu. Sasa basi, ndo Paulo akasema siku ya wokovu na alikusaidia.
Na siku ya wokovu ni sasa. Umetembea katika njia nyingi mbaya ambazo zinakufanya wewe kuwa na sifa mbaya na zinazoweza kukupelekea kupita kwenye hukumu mbaya ambayo ni hukumu ya milele, kwenye mateso ambayo hayatazoeleka hata siku moja. Bado bacho tena ni wewe asoba ayabene ao ndi nina inazoea nose taashizoeleke hata rumulusuku abe changifu. Kata shauri, siku yako ya kuokoka ni leo. Kijana, umeishi maisha ya kutatanisha, kila siku kwenye vilabu vya pombe, kila siku kwenye magenge ya bangi, ukosefu wa adabu barabarani, nywele za misazi, suruali chini ya makalio. Njoo, umetesa sana familia yako. Ukipata kapesa kidogo, Yesu atatengeneza maisha yako. Njoo tuombe na wewe, tukuombee lile lipepo linalokufanya kuwa malaya kijana, tutaliombea. Mungu wa makerubi analifukuza. Tangu sasa utakuwa mtu wa maana katika familia yako. Wamama, njoo. Uwalongela mwanundu ali wani mwana ana haki. Tusiwalee watoto kwa kuwachokoza chokoza, bali tuwalee kwa kuwafundisha neno la Mungu. Kwa maana tunapowafundisha, kile tutakachokiweka katika mawazo yao kitadumu katika maisha yao yote. Kama watoto wetu wanakosa maadili, walio na mzigo ni sisi vijana, sisi wazee, wazazi. Sisi wazazi. Biblia inasema mtoto anavyolelewa ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo sasa tujitahidi kuwa wazazi bora katika ulimwengu huu unaofanya nini? Unaoharibika. Lakini pia watoto hawasikii mashauri. Wanakubali kufundishwa na video, wanakubali kufundishana kwenye mito huko. Oo mitaro o iyo cho bachabo darasa o. Lakini obule wa ale kabisa. Wele mufulela nyochipo emienda. Echo mienda le nyochipo echo. Wele mufulela nyochipo emienda. Shida o ma. Bacha bosi bwana bole aja no se boya boichila chile chaka o ine no se na fula fula yabo mienda. E Bwana. Siku ya wokovu ni sasa. Njoo. Leo imekubalika kwako kupiga magoti, kukiri yote uliyoyatenda yasiyomjengea Mungu utukufu yaishe. Usafishwe na damu ya Yesu Kristo, usubiri kupokea nguvu za Roho Mtakatifu na uendelee, na siku moja utaamuliwa hukumu ya uzima wa milele. Bwana atubariki katika jina la Yesu.
Wengi hawana sifa nzuri kule, nilisikia wengine wanaguna, wengine wamekaa kimya. Ina maana hatutaki kusemwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wadada tunashindwa kujua kama na vile ambavyo wanasemaga, "Oh mama, acheni uchawi." Mnasema amina. Mnashindwa kuelewa nao wanaumia. Bwana Yesu asifiwe. Tuitike, Bwana Yesu asifiwe. Tumefika muda mzuri wa picha. Tunafuatana kama hivi. Mkiitwa mnakuja kushikwa picha. Tunaanza na familia. Familia, watoto wa kike.
Baba yangu baba, baba yangu baba, baba yangu baba, nitakulogota wapi baba? Hey, baba.
Kanisa, kanisa, kanisa. Karibu kanisa kwa ajili ya picha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumefika muda mzuri wa kwenda malaloni kwa sababu ya kumshindikiza baba yetu Bonge.
Kabla hatujaenda malaloni, ningependa kuongea tu maneno mawili matatu kuhusiana na hali halisi ambayo inakuwa inajitokeza wakati tunaenda malaloni. Ningependa sana kusema na kaka zangu ambao wako mahali hapa. Kuna vijiji ambavyo tunaenda kufanya huduma ya mazishi, wanakuwa na usumbufu sana. Wanakuwa wanatusumbua sana. Mwimbishaji anaweza kaimba hivi, wao wakaimba hivi. Mwimbishaji akaimba hivi, wao wakaleta nyimbo ambazo haziko. Wengine wanakimbiza jeneza, wanamgonga mpaka yule aliyebeba msalaba. Wanakuwa wanamlazimisha kukimbia mbio. Sasa hivyo vinakuwa ni vitu ambavyo havipendezi. Tunakuwa tunambeba ndugu yetu.
Msalaba. Tunapinga nguvu zote za giza katika hiyo njia na kwenye na malaloni kwenyewe. Asante kwa sababu ninaamini utatenda zaidi ya jinsi tunavyokuomba, kwa tukufu jina la Yesu. Amen. Haya, tusogee, tusaidiane, tusogee, sogee, tuchukue mwili wa marehemu twende.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sawa, tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu ishe mahali pa kuinuka, tuko mbele zako muda kama nao ni muda mzuri wa kuhifadhi mwili wa ndugu yetu katika nyumba yake ya mangojeo. Hivyo Bwana, tunaomba ulinzi wako wa kipekee ubaki pamoja na yeye mahali hapa. Kila michezo yote ya nguvu za giza isipate nafasi mahali hapa, katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, amena. Tuingize mwili ndani. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuata njia nzuri endayo. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi, Mwokozi. Usifiwe, usifiwe Yesu Bwana. Kuamini, kuamini pasipo inafaa, inafaa katika safari. Siku moja tunasoma kile kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 19. Tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Amen. Karibu viongozi wa kanisa kwa sababu ya kuweka udongo. Viongozi wote wa kanisa waliokuwa mahali hapa wakaribia kwa sababu ya kuweka udongo. Viongozi wote wa kanisa, familia, karibuni kwa sababu ya kuweka udongo. Familia,
Wewe unaenda ulikuwa
yeye anayeweka anatoka, wengine wanahitaji kuweka.
Alafu tunaweka na Jesus.
Unasema na wakati ulikuwa
Hapo nishakuwa.
Serikali, karibuni kwa ajili ya kuweka udongo. Serikali, de village, de classe, de zone, karibu kwa ajili ya kuweka udongo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.